Njaa inasababisha maradhi. Ukiwa na maradhi unaendelea kufariki, unafariki kabla wakati haujafika. Kwa hivyo tuna tatizo la umasikini wa kupindukia ambao si umasikini wa maumbile, ni umasikini wa kupewa na ndugu zetu. Ndugu zangu, muda hakuna, lakini ukiwa masikini hata kauli huna. Unaweza kwenda kwenye mkutano ukaambia watu watoe mawazo, atatasimama Babu Duni na miwani yake na shati lake zuri, mwenyekiti CCM ukinyanyua mkono atasema ehe, Babu Duni. Lakini akinyanyua mtu mwenye shati bovu lilochanika na nywele zake choko, si kwa sababu hana akili, kwa sababu ya maisha yalomzonga, ataambiwa we kaa kitako. Ala, e jamani, na mie sikilizeni. Kwa hivyo umasikini unazaa shida, umasikini unakushimba pakukaa huna, umasikini unakunyima kauli. CCM hawafanyi hayo kwa bahati mbaya, wanajua kwamba masikini ndo anayetawalika. Wamefika daraja mpaka mashehe wanawatawala, wanasema aya ati msafu mzima umejaa Qur'ani kwa amani tu. Za haki hazimo jamani kwenye msitu. Mimi mwenzenu napata tabu sana. Lo, kumbe huu msahafu umeandikwa kwa aya za peponi tu. Mashehe hapa kina Mahmud Mahinda labda watakuja. Mie si shehe, nimesoma Qur'ani chuoni, lakini ninaijua aya moja inayosema ufu bil uqudi. Itafuteni shehe. Inasema fanya haki hata iwe inakuhusu wewe, inamhusu ndugu yako, inamhusu baba yako. Fanya haki hata kama mbingu zitaanguka. Huyo Mungu huyo si Jumaduni hivyo. Leo shehe mnabembeleza ubwabwa, hata akili zinaondoka, mnaacha alama zenu za ushehe. Ah, nisende huko bwana, nikapigwa halal badiri nikafa mapema. Hatufanyi uchaguzi kama lele mama. Tunataka mwende kwenye uchaguzi kwa kujua kwamba tunataka mabadiliko ya utawala, kwamba tulio nao miaka 60 umetutosha. Ndugu zangu, msiseme hata tukenda tukipiga kura hatupewi. Watu hawawezi kukata tamaa. Mkubwa mwenye nguvu hawezi kutoa haki kama hajalazimishwa. Haijawahi kutokea duniani mwenye nguvu akakwambia hayashika. Hata kwenye ukoo nimeshaiona family inapelekana mahakamani kwa ng'ombe watatu wa kurithi watatu. Seuze mtu anayeramba ham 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 atakubali. Sasa ndugu zangu, nisianze kuchemka, maana naweza kusema mpaka kesho. Nilichotaka kukwambieni kwamba mnaniona mimi hapa nilipo, hebu nipe ile kofia yangu. Kila mwanadamu ana kauli mbili. Kila mwanadamu ana kauli mbili. Ana kauli ya kusema nafanya au sifanyi. Sasa nilitaka kuonesheni, nimesimama hapa Babu Duni, nimeamua kuvaa kofia hii. Nimeamua kuvaa kofia. Wallahi askari watakuja 10 kama sijataka kuivua hawaitoi. Ni mimi. Mimi ndo nasema navaa na mimi ndo nasema navua. Wewe unayekwenda kupiga kura, wewe unafika kwenye kisanduku cha kura, Una kikaratasi chako, hebu kaa ukumbuke, juzi nilisema nishaka na njaa miaka 5, mkate umemshinda na watoto wali watatu ndani hawana waume. Matokeo yake wanavizia usiku, wanakwenda kuuza heshima zao, si kwa sababu wanawake hao watoto wanataka, maisha yameshinda. Hamna haja ya kukata tamaa. Kama kuna mtu wa kukata tamaa ni Babu Duni. Babu Duni amefungwa, baba yake amefungwa, baba yake mkuu amefungwa, ndugu zake wamefungwa. Sijarudi nyuma kwa sababu naamini kwamba mimi hapa ni kwetu na ndo hapa tu. 2020, Mungu amrehemu Maalim, wakaleta kura ya siku mbili. Kufika saa 8 anapelekewa nani? Nani huyu alikuwa makamu wa pili? Sefu Idi anapelekewa orodha, anaambia mheshimiwa, leo siku ya kwanza Sefu keshatushinda. Ile siku ya kwanza kura za Sefu nyingi. Kwa sababu gani? Si askari, si jeshi, si raia, wote wamechoka. Kiri mjomba wangu hapa anakutizameni huyo. Haumwi njaa huyo. Wallahi mshahara wake hauungi siku 30 ile, na hapa na nyota zake mbili. Na yeye anataka mabadiliko. Akipata nafasi kwenye kisanduku anasema na iwewe linalokuwa.
Uchaguzi wetu huu wa mwaka 2025, kipaumbele kikubwa ambacho nimekiweka kama nafasi ya mwanzo ni swala zima la utetezi, usimamizi na kupigania haki za raia wa jimbo la Malindi na Zanzibar kwa ujumla. Kama tunavyofahamu, bunge kazi yake kubwa ni kutunga sheria, na sisi tupo katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nikifika bungeni siwi tu mbunge wa Malindi, lakini nakuwa ni mbunge ambaye napaswa kusimamia, kutetea kila haki inayohusu Zanzibar, ikiwa haki hiyo ipo Makunduchi, ikiwa haki hiyo ipo Kizimkazi, ikiwa haki hiyo ipo Chake Chake, lakini ni haki inayohusu Zanzibar. Jambo la mwanzo ni kwenda kuitetea, kuipigania na kuisimamia haki inayohusu visiwa vya Zanzibar. Hicho ndio kipaumbele changu cha mwanzo. Lakini chingine ni uongozi shirikishi. Uongozi shirikishi nikimaanisha kwamba mbunge si mahinda, mbunge ni taasisi. Hivyo tunapaswa kuwa na kitu kinachoitwa kamati ya maendeleo ya jimbo ambayo itajumuisha makundi ya vijana, makundi ya wazee, makundi ya kina mama, lakini pia NGOs litakuwa lazima tuwe na mwakilishi wake, ikiwemo masheha wetu hawa wote nitawaingiza kwenye kamati yangu ya maendeleo ya jimbo la Malindi ili kufahamu kila shehia taarifa zake kwa usahihi, changamoto gani zinawasibu katika shehia hiyo, ili katika vikao vyetu vya shehia tutakavyokuwa tunavifanya tuweze kuchanganua matatizo na changamoto za watu wetu wa jimbo la Malindi kwa kila shehia na kuzitafutia suluhisho lake.